Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha neno. Ni muda mzuri ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yetu na kwa ajili yako. Kwa jina naitwa Pastor Ode. Napenda nikukaribishe tena kama ambavyo tumekuwa na masomo mengine mengine, lakini pia nataka tuongelee somo jingine ambalo litatusaidia tena kwenye kuishi au kuwa na maombi yatakayokuletea ushindi. Maombi yatakayokuletea ushindi. Haleluya. Kwa hiyo leo andika, kama unaandika kichwa cha somo au unaweza ukakamata vizuri kwenye kichwa chako, ni kuwa na maombi. Somo linaitwa maombi yenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo watu vimewazuia au kuwakatisha tamaa kwenye kuomba ni kuomba maombi ambayo yalionekana kama hayana ushindi, hayana matokeo kwenye maisha yao. Tunataka tukaliangalie jambo la msingi ambalo litatusaidia, mambo ya msingi ambayo yatatusaidia ili uwe na maombi yenye ushindi kwenye maisha yako, maombi yenye maana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome pamoja kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu, watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi sana ambalo nataka uliangalie wakati unasimama kwenye maombi yako, ili uwe na maombi yenye maana, maombi yenye ushindi. Haleluya. Jambo la msingi la kwanza unalotakiwa kuwa nalo ni kuishi maisha ya maombi. Andika vizuri au shika vizuri, kuishi maisha ya maombi, na si tu kuwa tu na maombi ya matukio. Haleluya. Inapoongelea maisha ya maombi na maanisha kila siku lazima uombe, bila kujalisha una msukumo wa kuomba au hauna huo msukumo wa kuomba, lazima uombe, bila kujalisha mazingira yanayokuzunguka, hali iliyopo, umejibiwa au hujajibiwa, lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo ukiamka asubuhi lazima pua yako ivute upepo ndani, lazima itoe. Vivyo hivyo mtu wa ndani ambaye ni yule roho, mwanadamu aliye roho anaishi ndani ya mwili, maisha yako ya kiroho lazima uwe na uwezo wa kuingiza kila siku. Wakati unaomba kuna pumzi, kuna nguvu za Mungu zinaingia ndani yako. Wakati unatoa ni nguvu unatoa pia. Unaomba, unapeleka haja zako mbele za Mungu, unasema na Mungu aliyekuokoa, aliyekuita, alafu nguvu zake zinazidi kuachiliwa ndani yako. Kama vile kila siku lazima ule, lazima unywe. Ishi hayo maisha ya maombi. Inaposema maombi ya matukio, ni yale maombi unayaomba siku una mambo maalum yamekusibu, una matukio maalum. Haimaanishi kwamba siku ya matukio maalum usiombe. Unatakiwa kuomba kweli, lakini usipokuwa muombaji wa kila siku, usipokuwa na maisha ya maombi, kwamba una shida lazima uombe, kwamba una raha lazima uombe, una matatizo utaomba. Haleluya. Usipokuwa mtu wa staili, siku changamoto ikitokea utaingia, unakazana kwenda mbele za Mungu. Muda huo unapoenda kwa ajili ya tukio lako maalum, mbingu na yenyewe inanyamaza. Haleluya. Haleluya. Kumbuka, anayekushambulia au adui anayekushambulia amekaa chini akatengeneza mipango ya kukuharibu. Anatengeneza mipango ya kuharibu ndoa yako, mipango ya kuharibu watoto wako. Alafu hicho kipindi mwenzio au yeye yuko kwenye mipango ya kuharibu maisha yako, wewe huna mpango, hujatengeneza mipango ya kujenga roho yako, hujajitengeneza ndani yako ukawa mtu hai.
Mwenye nguvu za Mungu ndani yake, kwa sababu nguvu za Mungu au uhai wa roho ya mwanadamu ambaye tunauzungumza, uhai ule wa kiroho, uzima wa kiroho, afya ya kiroho ambayo tunaizungumza, sio kwa sababu uliomba jana, ni kwa sababu umeomba leo na kesho utaendelea kuomba na kesho utaendelea kuomba bila kujalisha imetokea au haijatokea. Ni maisha ambayo unatakiwa uyaishi ili siku tukio adui akitengeneza matukio, lile tukio linakukuta wewe kwenye maombi, linakukuta tayari uwaga unaomba. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kukabiliana nalo kwa sababu maombi ni kawaida ya maisha yako. Haleluya. Watu wengi kipindi cha matukio, matatizo fulani, changamoto zikitokea, wana freeze, hawezi kuomba. Hawezi kuomba. Ndio kipindi mioyo inakuwa inauma, changamoto kubwa inakuwepo kwenye akili, hawawezi kuomba. Kwa sababu ni kipindi ambacho wako kwenye msongo wa mawazo kwa sababu ya ile changamoto ambayo imewatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka wewe usimame kwenye maisha ya maombi ya kila siku. Ndio siri pekee itakayosababisha chochote ambacho kinatokea au kinavamia au kinakuja kama mgeni kwenye maisha yako kisikuzuie au kisiharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Aliyejipanga miaka mingi au siku nyingi kuja kukuvamia, hiyo siku atakapokuja anahakikisha hata chembe ya nguvu za maombi hautakuwa nazo. Lakini ukiwa ni muombaji wa kila siku, kwanza wakati mipango inapangwa, uwezo wako wa kujua na kupata taarifa ya mipango ya uharibifu kwamba inakuja unakuwepo. Mungu akikusemesha kujiandaa au kupambana na hiyo hali, utasikia, utaelewa. Hata akisema nawe kwa njia ya ndoto utaelewa kwamba Mungu amenisemesha. Kwa hiyo unaingia unaomba kabla alijaanza kutokea. Likianza kutokea lile jambo, tayari ulishapewa taarifa, una uwezo wa kuendelea kuomba. Haleluya. Huwezi ukajipanga kupigana vita siku ya vita. Unajipanga na silaha zako za vita kabla kipindi ambapo hakuna vita. Ili vita ikija kutokea tayari una silaha, unaanza kupambana kwa sababu silaha unazo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome pamoja kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule kuanzia mstari wa 10. Kuna jambo la msingi tena nataka uliangalie pale, alafu nitakupeleka kwenye mambo fulani yatakayokusaidia tena. Waefeso sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 10. Kuna mambo ya msingi yako hapa. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Angalia, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa maana kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Angalia kitu anachokizungumza kwenye mstari wa 13. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Anamaanisha zitwae hizo silaha. Hizo silaha unazitwaa lini? Wakati uko kwenye maisha yako ya maombi ya kila siku, kuna silaha za Mungu zinaachiliwa ndani yako. Kuna nguvu za Mungu zinaachiliwa ndani yako. Siku changamoto ikatokea, inakukuta una silaha. Kwa hiyo kuipinga na kuiondoa inakuwa ni rahisi, kwa sababu ulishajipanga, una silaha za Mungu ndani yako. Hautafuti hizi silaha siku changamoto imetokea. Siku changamoto imetokea, ukitafuta nguvu za maombi hutazipata. Lakini ukiwa na maisha ya maombi, siku changamoto ikitokea, automatically ile nguvu iko ndani yako inaanza kuamka. Ile mamlaka iko ndani yako inaanza kuamka. Zile silaha ziko ndani yako inaanza kuamka. Inaanza kupambana ile vita, kuondoa ile vita, kuondoa changamoto iliyoko ambaye shetani alipanga kwa muda mrefu kwa ajili ya kuipiga ndoa yako, kupiga familia yako, kupiga watoto wako, kupiga wokovu wako, kukuletea dhambi ili ushindwe kuishi kwenye yule maisha ambaye Mungu alitaka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la msingi, silaha inaandaliwa kabla kipindi cha amani. Kwa hiyo ili uweze kuziandaa hizo silaha mapema, ili siku ya uovu, siku ya changamoto ikitokea uwe na nguvu, lazima uishi maisha ya maombi. Watu wengi wanashindwa kuishi maisha ya maombi. Wanapotokea changamoto wanaingia kwenye kufunga. Anapoingia kufunga anafunga na changamoto haiondoki, anasema Mungu hajajibu. Hapana. Tengeneza maisha yako yawe maisha ya maombi.
Iwe umejibiwa utaomba, haujajibiwa bado utaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine la msingi nataka nikupatie. Kama unaandika utaliandika, litakusaidia. Kamata vizuri. Jambo la msingi ambalo nataka uliangalie ni kujua aina ya malengo au matazamio ambayo Mungu anayo kupitia majibu anayekupa ya maombi yako. Watu wengi hawajui. Watu wengi wakiingia kuomba wanataka tu Mungu nataka, lakini Mungu analenga zaidi ya kile ambacho wewe unakitafuta. Mungu ana malengo kama matatu ambaye anayaangalia ndani ya moyo wa mtu ili ampe kitu ambacho anachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kwanza, Mungu anapokuja kwa ajili ya kujibu maombi yako, anatafuta ndani yako cha kwanza akupatie hitaji lako. Haleluya. Lakini jambo la pili, aimarishe uwezo, imani yako katika maombi. Yaani uwe na uwezo wa kuamini kwamba maombi yanafanya kazi. Jambo la pili ambalo Mungu analiangalia sana wakati anakujibu kile unachokiombea. Lakini jambo la tatu na la msingi na la muhimu ni uhusiano wako wewe na Mungu uimarike wakati umeomba ukajibiwa na Mungu. Hayo je, yako ndani yako wakati unaenda mbele za Mungu kuomba? Kabla hujasema Mungu hajajibu hajafanya au nishawahi kuomba hajafanya. Je, hayo malengo yako ndani yako? Je, akikupatia mahusiano yako wewe na yeye yatakuwepo? Wengi wako bado kwenye ile hali tu kwamba nataka Mungu anipatie, alafu akisha kupatia imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malengo matatu nimekuelezea, lazima yawepo ndani yako. Lazima la kwanza, hitaji lako kwamba umelipata, umshukuru Mungu, ulipokee, Mungu amekujibu, atende jambo fulani kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili, imani yako kuhusiana na Mungu na maombi, ili uendelee kuwa na maisha ya maombi, ndio jambo ambalo Mungu analiangalia pia anapokujibu. Lakini jambo la tatu la msingi, ushirika wako na yeye uimarike kupitia lile jibu. Sio akikupa ndio umeenda kwamba watu wengi wanaomba Mungu anawapa, akishatenda wanasahau, wanarudi tena kwenye maisha ya kawaida. Aendelee tena kuomba, aishi maisha ya maombi. Siku akikutana na tukio lingine anaenda tena kwenye maombi, Mungu anamjibu. Alafu akishamjibu yule mtu anaishi tena maisha yake, anamsahau kama vile alishawahi kuomba Mungu akafanya, anasahau kama kuna maisha ya maombi. Akishasahau, kuna siku nyingine akienda, Mungu ana ile njia inakuwa kama imeblokiwa, Mungu anazuia. Sasa hichi kipindi ndio watu wengi wanakata tamaa, wanahangaika, wanasema kwamba Mungu hajibu. Haleluya. Nataka tuende pamoja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Alifanye imara agano alilokupa kupitia Yesu Kristo, agano la uzima lililoachiliwa pale msalabani kwa damu ya Yesu, ili aimarishe wokovu wako ambao ulifanya agano na Mungu kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ni lengo kuu ambalo Mungu analiangalia kwenye maombi yako. Lile la kwanza ambalo ni atakujibu umepata mahitaji yako, ni la kwako, liko upande wako. Lakini kuhusu imani, kuhusiana na maombi, ili ukamfundishe mtu mwingine maombi, jambo la msingi sana ambalo Mungu analiangalia. Na kuhusu kuimarika kwa mahusiano yako wewe na Mungu ni jambo la msingi sana. Kama ulishawahi kuomba alafu ukapata, baada ya kupata ukaacha maombi, nenda katubu, anza mwambie tena Mungu nisamehe, nataka kuishi maisha ya maombi. Alafu Roho Mtakatifu atakuwezesha na kukusaidia kuishi maisha ya maombi. Kumbuka wale wanawali walipoenda kwenye maombi yao, walipoenda kumsubiria bwana harusi, Biblia inasema watano walichukua taa, wakachukua pamoja na mafuta pembeni, lakini watano walichukua kwa vile taa inawaka. Wale watano walisubiria hiyo siku, ndio siku bwana harusi anarudi, wakasema tutaenda na hii taa kwa sababu inawaka, tukampokee. Lakini walipofika akachelewa kidogo. Alipochelewa hawana nguvu za kuendelea kustahimili kuomba, kwa maana hawana kawaida ya kuwa na hizo nguvu za maombi. Taa zilipozima, wale wengine alipokuja wote wamecheleweshewa majibu, lakini si wote waliokata tamaa. Alipokuja, wakati wa kuja wakawa na uwezo wa kupokea. Uwezo wa kupokea maana yake nini? Kuna siku ambayo Mungu anakutembelea, anakuja kufanya jambo, lakini hicho kipindi umekata tamaa, huwezi kuomba. Hicho kipindi ambacho unaomba mpaka inafika mahali unasema siwezi kuomba tena, unaacha.
Alafu hicho kipindi ndio kipindi kimebeba majibu ya maombi yako. Kuwa tayari, ishi maisha ya maombi. Mungu yupo kwa ajili yako. Ubarikiwe, endelea kufuatilia chaneli yetu. Amen.